Moja ambalo nataka pia kupata ukweli kutoka kwako.
Yeah.
Nahisi kwenye ngoma ya sherehe tulisikia S2 Kizzy ilitajwa mle ndani.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea huko YouTube, ngoma imeondolewa na Harmonize analalamika kwamba msanii wa Kenya, jamaa wa Kenya ndio ameiondoa.
Yeah.
Na kwa story ya yule jamaa anadai kwamba beat na idea ya wimbo wote ni ya kwake.
Yeah. Hana akili chizi.
Just tuambie ukweli. Mambo yako vipi?
Hana akili, mimi simjui ni nani huyo msanii?
Kwa kweli hafahamiki sana, lakini
Anaitwa nani? Basi tukishamjua tutamtafakari. Kwa sasa hivi tuachane naye, hatumjui.
na sasa hivi wewe na Harmonize mmezungumziaje ili ngoma kurudi mpaka sasa?
Unajua nchi ya kufanya strike kwenye mtandao, hata wewe unaweza ukafanya, ukatengeneza mazingira ukafanya strike, then ngoma itarudi as long as ulicho claim labda wewe unahisi kiko sehemu fulani unahisi. Kwa hiyo hivyo vitu wanafanya watu wengi tu, mtu akiamua kukomoa, mtu akiamua, lakini sio kila anayefanya hivyo anakuwa ana mamlaka au anafanya anasema kitu cha kweli. Huyo msanii nyimbo yake tungekuwa tunaijua nadhani tungeiona, lakini yeye kaiona sherehe na kaenda ku strike. Kwa hiyo ni mtu tu ameamua na chuki zake na nini, unajua you never know. Kwa hiyo lakini hatumjui, hatuna muda naye na hatuna time naye.
Sawa.
Okay, tukimalizia tukumbushe location kwa mtu ambaye anataka kufika passport.
Kwa mtu anayetaka kuja Pluto headquarter, Pluto Republic iko Mbezi Africana. Ukifika namba za Pluto zipo kwenye account za Pluto Studios and stuff, unaelekezwa, ni karibu sana na barabarani. Kwa hiyo unakuja and everything is lit as you can see.
Sawa, mimi na moja, nataka nisikie take yako ni ipi katika hili.
Yeah. Yeah.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuona Alikiba akifanya kazi na mtu ambaye anafanya kazi na Mondi.
Yeah.
Ilikuwa ni haihusishi na, yaani ni ngumu sana kumuona akifanya kazi na watu ambao wako karibu na Diamond. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti, naona umefanya kazi na Alikiba ngoma yake akiwa na Venus Queen Angel.
Fallen Angel.
Unavyoona kitu kama hicho kwa sasa hivi, unaichukuaje hiyo? Kwa sababu before ilikuwa ni ngumu sana kuona mazingira hayo.
By the way, mimi Alikiba sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi. Watu tu walikuwa hawajui. Nishafanya kazi before kwake, tena tulienda tukafanya kazi. Kwa hiyo this is not like my first time kufanya kazi. Isipokuwa kazi tu zilikuwa hazijatoka na nini. And mimi kama ninavyosema, mimi ni mfanya biashara, nafanya kazi na msanii yoyote. Na hakuna msanii anaweza kunizuia kufanya kazi na msanii yoyote. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida hicho.
What's your comment kuhusiana na Komasava?
Biggest song, biggest song in East Africa right now.
Okay. Umepata simu labda za mastaa wa nje?
Wengi sana. Kama mnavyoona tumefanya na Jason, tumefanya na watu wengi, lakini ya kuishia pale tuna ngoma nyingine nyingi. Yako mdundo mkali, sound kali, mashairi mazuri, challenge kali, investment nzuri, video kali, kila kitu kimenyoka. Ndio maana vitu vinaenda.
Watu walitegemea labda Diamond angetoa Komasava original kwenye video, lakini pia at the end of the day tumeona amefanya remix na tumeona baadhi ya comments za wadau wengi, hata watangazaji tumeona wakizungumzia kile ambacho kilifanya Diamond.
Yeah. Yeah.
Kwa nini angesingefanya original ikawa tuna remix? Watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba Jason Derulo muda wake umekwisha.
Hiyo sasa hiyo siwezi kuiongelea, lakini kilichofanyika kwanza, kimefanyika kitu kikubwa sana kwenye industry ya Tanzania. Kumpata mtu kama Jason Derulo kufanya naye ngoma it's not easy, unajua. Ni msanii mkubwa duniani, ana numbers zake ukioneshwa, ana numbers kwa mfano ukienda TikTok anakaribia milioni 60 huko. Ukisema msanii wa Afrika hapa anayefikisha hizo namba sijui nani. Unajua? Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kaongea, lakini fact ni kwamba ile ni moja ya collaboration kubwa ambayo imewahi kutokea East Africa. Na pia kutoka video moja kwa moja ni kwa sababu haikuwa haina haja kutoka audio na video, kwa sababu tayari remix kuna mtu afu mtu ameongeza tu verse yake, vitu vingine vyote ni the same. Kwa hiyo kuna hamna haja ya kufanya Komasava official video yenyewe tusifanye remix. Kwa remix ilikuwa ina make sense zaidi ya. Na pia Jason Derulo ni msanii mkubwa, unajua, na by the time ngoma inafanya vizuri, so ilikuwa easy kufanya naye vitu vyote.
Okay, sikizi, kila muda the way ngoma inavyozidi kuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna ile ambayo inakuwa inaingia.
Yeah. Yeah.
Kama tangu ngoma ya Tetema ilikuwa inapata pesa.
Napata hela zangu zote, napata zote.
Kwa kifupi tunaweza kufanya mambo makubwa, is it?
Yeah, yani hela zangu zote nazoziona za kwenye nyimbo napata saizi.
Ah, okay.
Yani napata. Zamani miaka 4 nyuma huko tulikuwa bado Tanzania hatuna system nzuri, hatujawa signed under publishing company nzuri, kwa hiyo ilikuwa kazi. Unaweza ukalalamika, je, unalalamika tukuwekee wapi? Ni sawa na mtu anayelalamika sina mimi jamani siwekewi hela benki, umefungua account, hujafungua, unajua? Kwa hiyo sasa hivi imefika Time kwamba kila kitu kiko kwenye system. Hakuna mtu anaweza, naambia tu maproducer, nobody can steal anything from you. Ni wewe mwenyewe. Msanii hawezi kuchukua hela yako, hawezi kufanya chochote kama wewe mwenyewe unajitambua na unajua biashara yako unafanya. Kwa hiyo hela zangu zozote unaposikia nimehusika kwenye nyimbo, hela yangu napata.
S2kizzy sasa hivi ni street icon.
Yeah.
Unatuahidi nini baada ya baraka hii kuipata kwako? Kusaidia vijana wengi ambao ni maproducer, wana vipaji na hawana hiyo dola 10,000 ya kuja kujiunga na Toto Republic.
Yeah. Hao ambao hawana hiyo dola 10,000 wasubiri time ikifika, tutaangalia tunawasaidia vipi, lakini kwa sasa hivi kwa sababu tayari shatoa vijana wengi wana maisha yao, wanaendesha maisha. And mimi najua mtu kumpa platform ni kitu kikubwa, kwa sababu dola 10,000 ni hela ndogo sana. Mimi nikiangalia hustle zangu nilizokuwa, yani ingekuwa mimi sasa hivi ni producer mdogo alafu nakuja kwa S2kizzy, hiyo dola 10,000 ningetoa, kwa sababu najua impact ambayo ningeipata kutokana na music. Kwa hiyo dola 10,000 ni kitu kidogo sana kwenye music. Hizo ni nyimbo kama ngapi tu hapo?
Lazima umeweka sawa hapo kwamba ni kwa mwaka ile
4, 5. Sio kwa mwaka, kwa
Kwa semester.
miezi 4 yani.
semester. Manake mpaka unamaliza hapo wewe ni mkali.
Semester yako naihesabu kwa muda gani?
Nusu mwaka.
Mwaka.
It's like miezi 6.
Kwa maana miezi 6.
Lakini pia ni wewe mwenyewe na kichwa chako. Ujue production sio kwamba unapangiwa muda. Mtu anaweza akaja production akakaa miezi 3 kama una kipaji, lakini sio uje ambaye eti kwamba uelewi hata muziki ni kitu gani. Ukija unakaa kwa tunakuwa tuna ujue music is all about key points and everything. Basics zipo vipi? Technique ziko wapi? Ukitaka kuwa mbaya uwe hivi, ukitaka kuwa hivi, hizo technique ndo ambazo sio kwa sababu watoto wanafanya muziki, kila mtu anapiga beat, lakini ukiwa unajiuliza kwa nini kuna watu wanatengeneza hit daily, kwa sababu wanajua kitu gani cha kufanya kwenye music. Kwa hiyo ili kuzijua hizo sasa lazima uwe na dola 10,000.
Tumepita kwenye studio zako nyingi na umeonyesha mambo ya history kama akina MJ, kina nani.
Yeah.
Vipi kwenye home studio kuna icon yoyote ambayo inaonyesha jinsi ulivyoanza muziki? Tazama inaonyesha kwamba wewe ndio S2kizzy.
Yeah, hivyo vitu bado sijaweka exact, lakini nadhani nimevishavitangaza sana, viko kwenye documentary yangu, short documentary ambayo niliweka Instagram na nini, lakini itafika time, kwa mfano kama tuzo zinaonesha the way ambavyo tumefanya kazi mpaka tumepata trophy, appreciation kutoka kwenye serikali au sehemu mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo itafika time tutaweka kwa ajili ya inspiration. Kuna picha inatengenezwa ambayo bado haijafika, itatengenezwa ambayo inaonyesha studio yangu ya kwanza kabisa niliyokuwa nafanya, ambayo ilikuwa barabarani kama kiuchochoro tu. Ipo picha ni clips mbalimbali, kwa tutaziweka kwa ajili ya inspiration kwa vijana wengi.
Hivi ile Tetema ulirekodi usiku eh?
Tetema, nishasahau kwa muda gani?
Kwa tafsiri hiyo kwamba wewe unahisi bahati yako kwenye kutoa mahits ni mchana au usiku.
Mara nyingi unajua sisi tunakesha sana. Kwa mara nyingi kazi tunaanza kufanya kuanzia saa 9, 10, 11 jioni kuelekea muda huo. Kwa hiyo kama Komasava tumetengeneza usiku sana. Usiku wa tarehe 27, chungu cha 27 I mean, Ramadhani, usiku wa Tahajjud ndio tulitengeneza Komasava. Kwa hiyo yeah, nadhani
Nasikia ulisema kwamba Diamond alirekodi kwa dakika 4 tu.
alirekodi freestyle. Ilikuwa ni freestyle, freestyle. Ilikuwa sio nyimbo ambayo amekaa akaandika, hajawahi andika ile nyimbo. Ilikuwa freestyle, then mimi nikaikatakata, tuka arrange, tukatuma South, wakaweka verse, wakafanya nini, tukafanya arrangement, then yeah, mipango ikaanza ya nyimbo.
Sema sasa hivi umetengeneza kama competition kwa wasanii.
Yeah.
Nimeona Platnumz, Zombies, Vita Zipigwabi, Ibra, sijui Zombie limetoroka Milembe, sijui Zuchu, Zombie wakakoroga.
Yeah. Yeah. Ndio maana nikasema, yeah, ndio maana nikasema mimi natengeneza competition zangu mwenyewe kwa sababu I have no competition. Kwa hiyo ili kufanya competition, I have to make sure that nafanya hiki na hiki kinasumbuana. Yaani vitu vyangu inabidi vishindane. Yaani mimi nikiwa studio nikitengeneza nyimbo ya Jux, ninavyoenda nikitengeneza ile nyimbo ya Jux, ninavyoenda kutengeneza nyimbo ya Mario, nawaza kama sasa wewe na kutengeneza sasa hivi ukamsumbue yule. Lakini nilipokuwa natengeneza na ya Jux, natengeneza kama wewe na kutengeneza sasa hizi ukasumbue yule. Kwa hiyo zinaenda kushindana zenyewe kwa zenyewe.
Ipi unaipenda kwenye zile?
Zote nazipenda, zote kali.
Sana sana.
Zote kali. Yaani zote kali. Yoyote utaitumia muda wote unaotaka wewe. Kwa hiyo anaona basi kutaji kwa sababu ishatajwa sana. By the way, yeah. So this is inspiration kwa vijana, ma producers wengine kutoka Tanzania kwamba you can do it. Kama mmeiona studio, mmeshoot, Jamani, content zote ziende mjini kwa ajili ya inspiration vijana na watu wote. Studio yetu ndio hii, muda wowote, saa yoyote, kwambia bwana niko ofisini, nipo hapa. Nikiwa huko juu nakuwa producer, nikishuka chumba cha kushoto pale nakuwa CEO wa Pluto Company.
Kwenye mafanikio yako kuna mchango wa mwanamke.
Eh?
Kwenye mafanikio yako.
Mchango wa mwanamke kivipi?
Mimi mwenyewe tunasemea.
Mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke.
Hayupo bi mkubwa. Yeah, si unajua?
Bi mkubwa upi? Yaani
Nini? Si bi mkubwa?
bi mkubwa, maana bi mkubwa ina tafsiri nyingi.
Mama mkubwa, yani si mama mzazi.
Labda Rais Samia au
Ah no, unajua support tunapata kwa sababu mimi hata watu ambao na date nao sio kwamba wanisupport, wananisupport, unajua? Kwa sababu huwezi kuwa na girlfriend ambaye akupi moyo, huwezi kuwa na mwanamke ambaye akuthamini, ajue haso zako. Sometimes lakini anakuvumilia, anakuwa na wewe, anakumotivate, au unafanya kitu anakwambia ah, noma noma. Unajua zile ndogo tu, lakini sometimes kwa sisi zinatumotivate sana kuendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa ex wangu, lakini wakati nipo naye aliplay part yake, ndo kila mtu ambaye alikuwa naye mimi naamini ana mchango kwenye maisha yangu kufika hapa, na mchango positive kabisa. Hata ambaye tuliachana, tulizinguana, lakini by the time tulikuwa pamoja alikuwa na play part kubwa ya kunimotivate kufika hapa. Kwa hadi size nafika hapa is all about motivation za watu wengi sana, ma ex, ma girlfriend, watu wote, mablaza, manini, unajua
Ndio huyo star wa mbele yule.
nini?
Okay, excuse, umesema kwamba
Yeah.
kujifunza kwa hapa Tanzania maproducer ni dola 10,000. Je, kuna maproducer yani
Yeah. Sio Tanzania, dunia.